Jennifer, ulikuja kwetu kuomba. Kwa bahati mbaya hukunikuta.
Umefika fikaje hapa?
Ngoja nikwambie. Mimi nina akili kuliko uwezo wenu nyinyi binadamu. Kilichonileta hapa ni kuja kukwambia sitaki kuombewa. Kama unataka kuomba, jiombee wewe na matatizo yako na familia yako. Na ukiendelea kunifuatilia, unachokitaka utakipata.
Wewe Jennifer, wewe. Jennifer. Wewe Jennifer. Njoo kuja. Sasa nataka uniambie. Sogea. 1 mpaka 10. Kilichokutoa hapa ukafungasha hizo mbaliga zako kwenda kwa mchungaji, kwenda kusema miji maneno uliokuwa unajua wewe ni nini na nani alikuelekeza kwa nyumbani kwa mchungaji? Upumbavu. Nani akakuelekeza kwa mchungaji? Kilichokutoa hapa nini?
Sikiliza nikwambie, kilichonitoa hapa ni miguu yangu mpaka nikafika kwa mchungaji. Na nimeenda kwa mchungaji kumwambia sitaki kuombewa.
Hebu rudia tena.
Sio matangazo ya vifo, nafikiri umenisikia.
Haya. Na nani aliyekuelekeza pale kwa mchungaji?
Mimi nina akili kuliko uwezo wa binadamu.
Kwa hiyo kama wewe una akili kuliko uwezo wa binadamu, wewe ni nani sasa? Wewe ni mnyama, mbwa, kenge? Wewe ni nani?
Utaijaza kama ni kondoo, kama ni mbwa, kama ng'ombe, hiyo ni juu yako, umenielewa?
Hivi Jennifer, umemaliza ya shuleni, umeanza ya shuleni, umekuja nyumbani, sasa hivi unahamia katika watumishi wa Mungu. Yule anataka kukuombea wewe, kukusaidia wewe, sio mimi. Sina matatizo wewe mtoto.
Sikiliza nikwambie, kama anataka kuombea akaiombee familia yake na ya matatizo yake, na wewe kama unataka kuombewa wafate.
Ha! Haki ya nani? Jennifer, kama mtu anakaa ndani ya nyumba na watoto kama wewe watatu,
Ikizidi hata 6.
Finish. Watoto kama wewe finish. Ila nataka nikwambie wewe mtoto. Wewe mtoto. Usifikirie mimi wewe na kuogopa. Siogopi kukutufua tufua wewe.
Nitifue. Mimi mwenyewe vile vile sikuogopi, nitifue sasa.
Ipo siku yako. Ipo siku yako. Umeanza shuleni, umeleta nyumbani, sasa unaenda kwa watumishi wa Mungu, wachungaji kule. Usi hata na aibu. Kitoto kidogo. Nenda chumbani kwako ukapumzike. Nenda. Sawa eh? Nenda kapumzike. Mtoto unaweza kutoa roho yako. Ah, pastor. Yaani
Kabisa.
habari za kazi? Hapana, nina haraka pastor. Lengo la kuja hapa pastor ni kama yale mambo yetu ambayo tunaongea kila siku kwamba ile swala lilojitokeza. Nimemfuata Jennifer, nimemuonya, nimemkanya. Kwa sababu watu kama nyinyi pastor ni watu ambao mna heshima zenu. Unajua mbali na huko kuhubiri kwenu mnakohubiri mnawasiliana na Mungu, lakini pia nyinyi ni watu mna wadhifa wenu. Mnakaa na marais na waheshimiwa. Kwa nyinyi mnaheshimika. Sasa mtoto mdogo kama yule kuja kwako na kuanza kuzungumza ujinga, ili lazima nimuonye. Nimemuonya, nimemkanya na ipo siku nitakuja kumdunda. Ilikuwa nusu nimpige.
Hutakiwi kumpiga. Jennifer ni rafiki yangu sana sana sana. Tatizo la Jennifer ni kile kitu kilichopo ndani yake. Yeye mwenyewe hana matatizo kabisa. Na ndio maana tunasema vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho, mapepo mabaya, vinyamkela, vibwengo, majini. Hivyo ndio vita vyetu sisi, eh?
Hautakiwi kumpiga, utakuwa hujafanya chochote. Wewe utakuwa hujasolve tatizo lolote. Taratibu atamjua Mungu. Na ndio maana Yesu Kristo alikuja kwa ajili yetu sisi wanadamu ambao hatustahili. Tumestahilishwa kwa ajili yake yeye Yesu Kristo. Hivyo damu ya Yesu Kristo itaenda kunena mema juu ya Jennifer. Ataenda kupokea ukombozi.
Basi Pastor, pamoja na yote mimi napenda kusema kwamba naomba msamaha kwa yale yote aliyojitokeza, kwa huo ujinga aliofanya yule mtoto yule Jennifer. Nisamee mimi sana sana.
Amani ya moyo wako ikutawale. Wala usiwe na wasiwasi. Ninajua ninachokifanya na ninajua tutafika tu tunakoelekea. Zile ndio kazi zetu. Bwana ametupaka mafuta kwa ubiri wa unyenyekevu, habari njema, kuwafikisha katika kusudi la Mungu, eh? Hata Yesu mwenyewe hakuja kwa wale walio wakamilifu, alikuja kwa ajili ya Jennifer. Alikuja kwa watu kama Jennifer ili wapate kukombolewa, wapate kuwekwa huru. Asingekuja Yesu Kristo, basi tungekuwa hatuna cha kusema, lakini tunacho kitu cha kujivunia. Maana hata Biblia inasema hivi, lipo jina tulilopewa. Hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu tupasalo kuokolewa kwalo, ni Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ndiye atakaye kumuokoa Jennifer. Usiwe na wasiwasi, amani ya moyo ikutawale sana.
Nashukuru sana Pastor.
Ila hata wewe inabidi unahitaji ukombozi hata wewe, eh?
Mimi sina matatizo kama alionayo yule.
Acha hayo mambo yako. Vua maheleni hayo yote, achana hayo, njoo kanisani, eh? Japo kuvaa heleni sio dhambi, lakini najua kukishatibuliwa huko ndani kukishabadilika, hata katika ulimwengu wa nje huku kutabadilika tu. Sio na wasiwasi. Karibu sana.
Asante sana Pastor.
Aha.
Ah, yeah.
Safi sana.
Jennifer, mbona usomi?
Mimi nayajua hayo kabla hajaandikwa.
Haya. Angalia, mtihani unakaribia, usije tu ukafeli.
Ngoja nikwambie, mimi nina akili kuliko uwezo wa binadamu.
Unasema una akili kuliko binadamu?
Ndiyo.
Kivipi?
Unatamani kuwa kama mimi?
Sitamani kuwa kama wewe kwa sababu ya tabia yako, na ninaogopa kumuuzi yangu.
Ipo siku utakuja kunijua mimi ni nani na utatamani kuwa kama mimi, ila utakuwa umeshachelewa.
Hata kama ningewahi, nisingetamani kuwa kama wewe.
Somaga mayo.
Nawe kunywaga maji. Peji ya kwanza maji, pili maji, ya tatu maji, na mwisho maji. Utaona matokeo yatatokaje. Hakikisha mpaka nafaulu.
Nilichokuitia hapa ni kuhusu hao watoto ambao wewe ni mjomba wao, lakini usiiti kama mjomba wao, kwa sababu hao watoto wamekuachia marehemu dada yako. Kikubwa nilichokuitia kwa huyu Patrick ana tatizo, ila kwa Jane ana matatizo makubwa sana.
I knew it. No wonder.
Hapa shule amekuwa mgomvi, ana matusi, anabishana na walimu. Sasa tulikaa na bodi na walimu wenzangu, tuliamua tumuondoshe hapa. Kwa hiyo ndio maana nikakuita hapa ili ufahamu ambayo yalotokea hapa shuleni, kwa sababu ndio amekuwa mtoto mtukutu kuliko wote hapa shuleni, kinara wa matusi, ugomvi, kubishana na walimu. Sasa mimi wanakuja watu wanalalamikia,